Jina langu ni Ambwene Steven Kajula. Mimi ni mwenyekiti wa SMAUJATA katika mkoa wa Singida. Siku ya leo napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa ajili ya jambo kubwa ambalo mkoa wa Singida tumefanya kama wana SMAUJATA. Ilikuwa ni ndoto yetu kubwa sana kuweza kwenda na kuzuru bunge, na Mungu alitujalia tarehe 3 tuliweza kufika bungeni. Lakini hii yote ni kwa sababu tu ya upendo mkubwa wa wabunge waliopo katika mkoa wa Singida. Hawa wabunge wamekuwa ni chachu kubwa kwetu na kwa kweli wametupatia mapokezi mazuri sana. Walituandalia safari nzuri sana na kwa kweli tumekipata kile ambacho tulikuwa tunatamani sana tukipate. Kwa sababu katika ziara hiyo tumeweza kusikiliza wakiwa wanajadili bajeti ya Wizara ya Kilimo. Hii wizara kwetu sisi wana Singida, kilimo ni mojawapo ya shughuli zetu za kiuchumi na ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tulifurahi sana tulivyoona wakitoa mijadala mbalimbali pale. Kwa kweli tulibarikiwa mno. Lakini hatukuishia tu hapo, tuliweza pia kupelekwa katika ukumbi wa Pius Msekwa pale bungeni, ambapo tuliweza kuona moja kwa moja na kufundishwa jinsi gani shughuli za bunge zinafanyika, ni jinsi gani ambavyo wabunge wanachangia hoja zao, ni jinsi gani wabunge wanaleta maendeleo katika maeneo yetu. Kwa hiyo kwa kweli tulipata darasa zuri sana na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Lakini napenda kutoa pia shukurani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Doto Biteko, kwa jinsi ambavyo na yeye aliweza kutupokea, tukakaa naye, tukaongea naye, tukapiga picha naye, na kwa kweli akatuahidi ya kwamba yuko tayari kuungana na sisi wana SMAUJATA muda wowote. Kwa kweli tumefarijika sana. Hii inatuonyesha ya kwamba nchi yetu ya Tanzania tuna viongozi wazuri sana ambao wanatuona sisi wananchi moja kwa moja na wako tayari kufanya shughuli zozote pamoja na sisi zile ambazo ni sahihi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini alitupongeza sana kwa jinsi ambavyo mashujaa tunajitoa kwa ajili ya kupinga ukatili, lakini kutia chachu ya maendeleo katika maeneo yetu. Na kwa kweli niwatie moyo wale wote ambao wanataka kujiunga na kampeni hii, wakati ni sasa, karibuni sana. Lakini niweze kuwashukuru viongozi wa SMAUJATA katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya kitaifa, ambao pia waliacha shughuli zao, wakaacha mambo yao mbalimbali ili waweze kufanikisha ziara hii. Na walijituma na walijitolea katika hali na mali kuweza kuhakikisha ya kwamba tunafika bungeni. Na hatufiki katika idadi ndogo, kwa sababu katika mkoa wote wa Singida tulienda watu 122, watu wengi kwa kweli. Kila mtu aliyokuwa anasikia hiyo idadi alikuwa anashtuka. Ni umoja mkubwa sana, ni upendo mkubwa sana, ni uzalendo wa hali ya juu kwa kweli. Tunawashukuruni sana, tunashukuru sana. Yapo mengi ambayo wana SMAUJATA tunapanga kuyafanya katika mwaka huu. Bado tunawakaribisha tuweze kuungana pamoja, tuweze kuyatimiza yale ambayo tumeyapanga. Lakini nawashukuru SMAUJATA mmoja mmoja kwa mchango ambao wameutoa. Labda haukuweza kufika, lakini ulikuwa unatuombea. Tunawashukuruni sana. Lakini niwatoe rahi sasa ya kwamba tunazo peji zetu za SMAUJATA katika Instagram ni SMAUJATA_TZ. Na wakaribisha muweze kuingia katika hiyo page, msubscribe, lakini vile vile mulike. Lakini vile vile ni fursa kwetu sisi wote tunaweza kuonekana ndani ya hiyo page. Cha msingi tu ni sisi kutoka kwenda kuongea na jamii. Kwa hiyo nawashukuruni sana na karibuni sana SMAUJATA. Ni sehemu ambayo ni sahihi kwa kila mmoja wetu. Karibuni tuendelee kuwatumikia Watanzania na tukatae ukatili, kwa sababu sisi ndio mashujaa tuliobaki katika kizazi hiki. Pia kwa namna ya pekee napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Elibariki KINGU kwa Sababu yeye ni shujaa, kwa kweli ni shujaa. Yeye ameweza kujitoa moja kwa moja na yeye ndio aliyetupokea, ndiyo akishirikiana na wabunge wote katika mkoa huu wa Singida. Kwa kweli mimi ninamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, na kwa kweli jamii tunaona jinsi gani wabunge wetu wanaweza kupambana kwa ajili yetu, na Mungu aweze kuwabariki sana.